Sana waungwana, mimi kwa majina naitwa Lang'ata 001 na leo hii niko na habari kwa Wakenya na niko na habari kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. I have five issues with this government. The issue number one, during the mambo ya kumbukumbu, maandamano ya kumbukumbu ya amani, kuna ile mambo ambayo iliweza kufanyika and I really urge human rights waweze kuingilia hiyo mambo ili waweze kuhakikisha kuwa au pia wamepata haki. There were street families who were abducted na waliweza kupelekwa, wengine waliweza kupelekwa huko Lake Magadi, different far destinations, kwa sababu serikali wameweza kugundua they cannot even help the street families. There are some street families who pass through torture. It's very, very shameful that this government cannot provide a policy to help these vulnerable families. Even these people are Kenyans, and even these people vote, and we cannot allow abduction for them. We cannot allow torture for them. We know that the life that they are passing through, haifai serikali wadhulumu. And hii mtindo tunaona kama inaenda kuendelea. This thing is going to happen on Ol Kalou. This thing is going to happen in upcoming maandamano ambazo zitakuwa zinaendelea, na Wakenya wasimame wakashifu mambo hiyo. The street families were abducted. Wale ambao waliweza kupelekwa huko, wengine wanatolewa Nairobi wanapeleka far places. Ni jambo mbaya sana. Jambo la pili, the same this government, misuse of firearms. Misuse of firearms, not just one, not just two, but hii ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea, ni mtindo ambayo imekuwa ikiendelea katika nchi hili. The other day, PS Fikirini misuse, bodyguard wake ali misuse firearm. The same same scenario iliweza kufanyika kule Nyamira. Kuna OCS ambayo waliweza kukuruzana na kijana wake, akachukua bunduki akaweka juu ya wardrobe, kuiweka juu ya wardrobe, kijana wake akachukua bunduki akaweza kujiua nayo. Ni juzi juzi, even here at Jeevanjee there was misuse of firearms, and now we are asking, how do you give these people license of these firearms? This issue of firearms need to be a concerned issue in this nation, kwa sababu kitu ambayo tumegundua, there is zero justice hii issue mambo ya firearms. Watu wana misuse mambo ya firearms. In the other day, the member of parliament of Lang'ata, there are videos circulating everywhere showing that aliweza kutolea even the police officers firearms. And now we are asking those people who are licensing these firearms, if you cannot authorize them, then tunaona kama tunaenda kuweka nchi hii katika butwa ifikapo mwaka wa uchaguzi, because many things are going to happen in this nation which are not good. And I'm, as usual, nasemanga hii nchi tusipoiangalia vizuri tunaenda kufika Haiti. Hii nchi tusipoiangalia vizuri tunaenda kufika Nigeria, Boko Haram. Na sisi kama Wakenya hatutaki kufika hapo. Sisi kama Wakenya hatutaki Kenya yetu ifike hapo. Kenya is a very great nation. Kenya is a nation that is more respected internationally, locally, and we cannot allow and we cannot tolerate the misuse. Na hii mambo hiyo ni kama mambo ya ugaidi. Jambo la tatu, kuna mambo ya wale hii serikali ya William Samoei Ruto wanafanya na sio jambo mzuri. Ati once you are a vocal leader, haupewi nafasi, unaabductiwa, unafichwa, vifo zako zinafichwa. Is not good. Na hiyo mambo tunaambia hii serikali, hiyo si jambo mzuri. We have what we call, we have right, the right to assemble, the right to speak. Why are you? Juzi mumeshika huyu Kenyatta Junior. Why? Why? Ati as long uko very vocal na unasema mambo ambayo serikali hafanyi mzuri, unapewa abduction. And what I want to tell the police officers and what I want to tell the security operators of this nation, you need to do the right thing, not focusing on the wrong thing. Hii issue sahi ya mabunduki amufocus nayo.
Issue ambayo mna focus nayo ni wale ambao wanapiga yale mikakati ambayo hayafai katika serikali, yale mambo ambayo serikali wanafanya mambo mabaya mabaya, au ndio mko na lot of nini na wao. Jambo hilo linafaa kumalizwa na jambo hilo linafaa kuongelelewa. We don't want the vocal leaders of this nation ati wakiongea wanakuwa abducted, wakiongea wanakuwa threatened, wakiongea their account are even being hacked. Jambo hili linafaa kuisha katika nchi. A country with a democracy should not do the things that we are seeing today, or else we will not have a country. But for me as a Kenyan, I want to have a greater country. I want a country that politics does not divide us. Selfish does not divide us. Ndio maana mimi nataka kusema hivi, hiyo mambo ya abduction iweze kuisha, hiyo mambo ya misuse of guns ziweze kuisha, kwa sababu if there will be no justice kwa yule kijana ambaye ameuliwa Cecil Ouma and all others ambao bunduki zimeweza kutumiwa vibaya, then mimi nahakikisha hii serikali kuwa hatuendi kuwa na nchi, tunaenda kupoteza nchi yetu. Mambo ya nne ni kuhusiana na kaunti yetu ya Nairobi. There is a policy that you want to bring. There is a administration that you want to bring. Mimi nataka kuambia Bwana Sakaja, mimi nataka kuambia Bwana William Samoei Ruto, wacheni kupima Wakenya. Hii mambo ya ballot administration, this administration ambayo inaenda kuiba pesa ya Kenya, inaenda kuiba pesa ya wakazi wa Kenya. Why just Nairobi? Why not Kisumu? Why are you bringing this thing? Why not Turkana? Why are you bringing it in Nairobi? Why not Busia? Hii ni kuiba rasilimali za wale wakaaji wa Nairobi. Na mimi nataka kuambia watu wa Nairobi wasimame tete, wapigane na hii mambo ya ballot administration, kwa sababu hii ni njia mwafaka ya kupoteza pesa za Nairobi. Every day, every single day, Nairobi get a lot of revenue, almost 9 billion plus. But where are this money going? That is what we are asking. Where are this money going? And we need to ask. Ndio maana wanaweka administration mingi katika nini, wanataka kuweka administration nyingine ya kuiba pesa za wananchi, na jambo kama hilo hatutakubaliana nayo, and that's why I'm demanding a ballot administration down down. That thing must collapse down down. Sakaja, we are saying we don't want that thing. That thing must go down down. Alafu mnadanganya Wakenya ati mmefanya public participation. Public participation wakati mlikuwa mnachagua viongozi wa hiyo nini hiyo administration, hamukufanya what we call public participation to the Nairobians. Alafu mnakuja kuambia watu, mnakuja kucheza na akili ya Wakenya ati mmefanya public participation. We don't want burden for the Kenyans. We want mizigo ziweze kupunguzwa. We want mizigo ziweze kutolewa. Jambo hili liweze kuzingatiwa. And I want to tell you, Mr. Sakaja, once you have noticed that you are a one term, stop hii mambo yako ya kutengeneza channel za kuiba pesa ya wananchi. We don't want this thing. Na nataka Sifuna uweze kuongelea jambo hili because you are senator of Nairobi. Your work is to oversight. Your work is to oversight Nairobi. We want you to talk about this issue kwa sababu hii issue inaenda kuaffect, inaenda kupotea na pesa ya wananchi wa Nairobi, wakaaji wa Nairobi. And it's very very bad. Na mimi naambia serikali hii, kama hiyo ndio muktaba ambao mlisaini na huyo Sakaja, na kama hii ndio yale mambo ambayo wale ma MCA waliweza kupitisha pale wakiwa na Sakaja, then kama sisi wakaaji wa Nairobi tunasema down down. Hii kitu lazima tuiangushe down down, na mkiipitisha tunaenda kukuwa na maandamano, sio siku moja, itakuwa maandamano ya siku 3 hadi Nairobi hiyo kitu muweze kuitoa. We don't want nonsense. We don't want nonsense in this nation. Nikimaliza nasema hivi, Wakenya, let's remain focused. Wakenya, let's remain strong. Najua mambo yanaenda hivi hivi, lakini let's remain strong. Na namaliza na hii issue ambayo Rais William Samoei Ruto sijui alipanga kule na Ramaphosa. Hii mambo ambayo tunaona kule South Africa, we don't want to see it here in Kenya. Kama hiyo ndo character ambayo tuliona huko, hatufai kuiona hapa Kenya. Na tunaambia William Samoei Ruto, Kama hiyo ndo mambo ambayo ulienda kuchukua huko South Africa, hatuitaki hapa Kenya. That tunasema why chasing nini Rwanda? Why do we chase nini hao wa Burundi? Why Kenya hatutaki kucheza hao wa Somali? Mbona hatutaki kufukuza wa Somali? Tunataka kufukuza wengine na tuache wa Somali. It is not fair and hii italeta vita kati yetu na wale wenzetu. Hatutaki vita, sisi hatutaki kama kuwa kama South Africa. Na mimi nakashifu mambo hiyo.